Edo, ulikuwa unazungumza watu wanaufahamu mpira zaidi kwa sasa tofauti na zamani, ndio maana wanalalamika kwa pointi ya Oscar.
Yeah. Na ndio maana Yanga hawajachukua ngao na mashabiki wao hawalalamiki.
Yes.
Hawajachukua ngao lakini ukuti wanalalamika kwa sababu they are happy na performance ya timu yao. Of course walishinda mechi ya Azam, mechi yao ya Simba ikaisha bila bila, wakaenda kwenye penati wakafungwa. Zamani haijalishi ni penati au dakika 90, ni lawama tu kwa timu. Utakuta watu wanasema timu haikuandaliwa vizuri, sijui nani, kwa nini hakupangwa huyu, kwa nini hakupangwa huyu. Watu wangepiga kelele, sijui Mayele hayupo, sijui nini, kwa nini ameondoka. Lakini they are happy, wameona mpira kwamba tuliwazidi Simba. Wao yani ni tofauti na sasa zamani.
Tumesikitika lakini hatulalamiki.
Kwa mfano vile Simba angetawala ile game, alafu Yanga wangefungwa kwa matuta, watu wangelalamika, watu wa Yanga wangelalamika sana. Lakini wao wanaona tena, wengine hadi asubuhi pale wanajisifu, niliambiwa hadi huko Tanga, yaani hawakuona tatizo sababu wanaofahamu mpira. Na ndio maana hata Simba nao wanaofahamu mpira kwamba bwana, tunashinda, tumeshinda leo, tumefanya hiki, lakini hatupaswi kuwa kwenye hii level.
Lakini magumu.
Na vitu vingine wanaviangalia siku hizi, wana compete sana mechi za kimataifa, kwamba kwenye ligi tunaweza tukaenda, tunaweza tukakaa miaka mingi sisi na Yanga top 2 tupo. Lakini vile vile tuna mechi za kimataifa hatuwezi kucheza hivi. Wanajua standard yao, si walikuwa wanafunga Al Ahly, wanafunga Vita. Kwa hiyo hukufahamu mpira sana kunampa pressure kocha. Kwa mfano leo kocha watu wakimwangalia bado kuna watu wa shake naye hands. Wanataka performance ibadilike hata katika siku ambayo wanaweza wakafungwa, lakini wakasema da, ila miamba leo tumeigonga, ila hawa jamaa wanaenda kulala hoi. Hata katika siku wanaweza kufungwa, wanaweza vile vile wakakubali kwamba bwana tumefungwa, lakini imetokea hapa miaka karibuni Simba anafungwa, lakini mashabiki hawana shida sana kutokana na kile ambacho wanakiona.
Nakumbuka msimu wa 2006 2007 wa La Liga. Real Madrid walimwajiri Mtaliano Fabio Capello. Na mwishoni mwa season aliwapa ubingwa wa La Liga. Wakamwambia sikiliza, hatukutaki.
Timu yetu haichezi hivi.
Yaani Santiago Bernabeu akamwambia sikiliza, timu yetu huwa haichezi hivi. Aliwapa ubingwa wa La Liga. Kwa sababu timu inacheza kwenye ligi, target ni kushinda ubingwa. Fabio Capello ameiongoza Real Madrid season moja na akawapa ubingwa wa La Liga. Akamwambia sikiliza, shughuli yako imeishia hapa.
Imeisha.
Alichokuwa anakizungumza Edo, yani kwa kifupi ni kwamba mechi ya ngao alifungwa Yanga, lakini pressure iko Simba. Wamefungwa Yanga ambao walipaswa kuwa na masikitiko, lakini watu ambao hawajui, yani watu kama, yani Simba ni kama watu ambao yani hawajui kesho yao ikoje. Yani hujui ukitoka hapa unaenda kucheza na Kagera Sugar, timu itacheza kwenye standard gani? Ile standard imeondoka. Na hiki ndio kitu ambacho kinafanya watu walitaje sana jina la Juma Mgunda. Kwa sababu kocha Juma Mgunda alikuwepo kwenye time ambayo Simba ilionekana kama inataka kwenda chini. Alipokuja Juma Mgunda, boli likatembea. Sasa kutoka pale kwa Juma Mgunda, mashabiki wengi wa Simba walikuwa na matarajio makubwa kwamba timu iliyokuwepo chini ya Juma Mgunda sio timu ya Robertinho. Timu ya Robertinho imeongezewa nguvu zaidi.
Yeah.
Kina Luis Miquissone wamerejea. Nimeona leo alikuwa na assist ya goli la 4. Amekuja kuchangia upatikanaji wa bao. Wamekuja kina Onana ndani ya kikosi. Wamekuja kina Shemalon. Kwa hiyo matumaini ya watu ni kwamba kama tuliiona Simba chini ya kocha Juma Mgunda ikienda kwenye level ile hii ya Brazil, mahali ambako kina Pele wanatoka, yani Simba walikuwa wakifumba macho hivi wanamuona Onana yule kama Neymar. Wakikaa hivi wakimuona Kramo ametajwa mle, wanasema Martinelli ndio huyo hapa amepatikana. Wakienda uwanjani wakioni hicho. Hiki ndicho ambacho kinaleta pressure kubwa kwa Simba.
Mimi nachoamini Adela, hizi haya yote ni maneno tu, lakini mimi nachoamini kama Simba ataendelea kushinda mechi hivi hivi kimgongo mgongo, kwa shida shida na kila kitu, lakini akiendelea kushinda watu mashabiki watakuwa wataamini kwamba timu yetu ushindi wao wetu kwa sasa hivi ni wa mfumo huu.
Ni staili hii.
Nadhani hilo naeleweka.
Tutazoea.
Mimi nakwambia mimi nakwambia kwa sababu sisi watu ambao tuna watu si ambao tuna beti.
Shida zinazoeleka.
Hakuna kocha alikuwa anatutesa mioyo yetu kwa pressure kama Mourinho. Umeelewa vizuri? Adela, Mourinho anafunga goli dakika ya 4. Anarudisha timu yote Nyuma kuja kupaki basi, mnakosa zinapiga miamba na yani wewe una hela zako, umeweka hela unabaki pressure iko juu, lakini mpaka mwisho Mourinho anakuwekea hela zako salama, timu imeondoka na goli lile lile moja, biashara imekwisha.
Kuja kupaki basi.
Kwa hiyo Simba wanatakiwa waanze kutengeneza mentality ya kujua kwamba kuna design mpya ya ushindi wao. So ile ya zamani kwamba watu mkuku mkuku,
Una uhakika?
Sasa
yani mna eti ball position Simba inaongoza 70-30 na mmeshinda goli 4. Hapana. Simba imezidiwa ball position 60-40, lakini imetoka na pointi 3 mkononi, 2-0.
Baba Levo, Simba hawezi kukubali hilo kwa sababu miaka kwa miaka hawako hivyo. Wanaweka mpira chini. Hawawezi kukubali mpira mbovu. Simba na wajua wanajivuna. Simba ni timu ya kwanza kufungwa kwenye dabi na Yanga siku moja pale wakawapigia makofi wachezaji wao. Ule uwanja wa zamani ule, hawezi kukubali hilo. Hiyo nakupa moja. Lakini pili, inaweza ni rahisi sana kwa timu ambayo inacheza vizuri. Ni nadra sana kwao kupoteza timu ambayo inacheza vizuri. Ila ni rahisi sana kwa timu ambayo inacheza ovyo kupoteza. Hamwezi ukategemea hivi mnakwenda kwenye michuano tofauti yote mnakwenda mnacheza kama leo, alafu mkawa mnapata tu ushindi.
Kama ni kocha anatengeneza mtego, mnapelekewa mtego kama basi sisi ni legelege.
Hakuna mtego wa hivyo. Mabao mawili ndani ya dakika 2 dhidi ya Simba, unasema huo ni mtego?
Sisi ni lege. Alafu wanakupiga mbili zingine wanakuwa na 4. Wanakulegezea kama na sisi ni legelege ili uje usijipange kwamba bana hao wanaenda kupambana timu ngumu, ujue wanaenda kupambana timu rahisi, alafu ukifika mle kama waendi kama wanaenda unakufa mbili.
Hizo zinaweza zikawa timu za katikati ya msimamo, sio Simba.
Ukiwa mgumu wanakupeleka kwenye penati, wananyoosha penati zote.
Hizo zinaweza zikawa timu za katikati ya msimamo, sio Simba. Yaani timu zote kubwa duniani huwa hazikubali eti ndio Mourinho alituletea na akawa anafukuzwa hivyo.
Yeah.
Yaani kwamba hatuwezi eti kuwa tunakubali kwamba tunacheza mpira mbovu. Hiyo unaweza ukafanya kwa timu ambayo iko chini huko. Bwana, sisi tunakaa nyuma, tunakufunga, tunarudi nyuma. Timu kubwa zote zinapenda kudominate mchezo, kutawala mchezo.
Wanataka kutoa burudani.
Wanataka kutoa burudani, kwa sababu wana kila sababu ya kukufunga na kukutawala.
Kwa nini hamkumchukua Skudu? Kwa mfano goli 4 hizi ndio mngemjua Skudu dudu.
Skudu naambiwa anarukaruka tu kwa mazoezini.
Yuko vizuri sana.
Anarukaruka, kuna kuruka na kurukaruka.
Kupiga.
Anarukaruka tu kwa mazoezini.
Elewa neno kurukaruka.
Anarukaruka mpaka sarakasi. Wewe yuko vizuri. Silete uhanango wako.
Ni
Unajua Edo na chuki sana na Skudu.
Mimi habari za Skudu ninazo.
Yuko vizuri.
Nimeambiwa bwana
Sio yuko vizuri, anarukaruka.
Sasa aliumia.
anarukaruka tu.
Mwelewe Edo. Anarukaruka. Unajua mtu akikwambia mchezaji anaruka,
Alafu si ni kiongozi gani wa Yanga amekuwa anavujisha siri za Yanga kwa Edo?
Kumbe umejua kwamba mnaficha siri.
Kwa Edo. Yaani kuna kiongozi wa Yanga, yaani kuna kiongozi wa Yanga anavujishaga siri kwa Edo.
Kwa hiyo anayozungumza na ukweli.
Nakwambia
Wanakaa wanakunywa pombe, anaanza kumwambia siri zote za Yanga.
taarifa ambazo ninazo sika, taarifa ambazo ninazo, Skudu anarukaruka.
Edo, Skudu anarukaruka.
Ila kuna yule ambaye kama ana mvi yule anaitwa Nzoazwa ambaye amekuja hayuko
Zoa zoa. Zozo, Zizu.
Zizu.
Zizu sijui. Hayuko fiti sana, hayuko fiti sana ila anaelekea kuwa fiti.
Zuzu.
Wanasema yule jamaa alikuwa na injury fulani. Ni mbaya mno, yani yule ndo atakuwa surprise kwa wanayanga pengine kuliko hawa akina Maxi na yule fullback.
Kwani mimi sikusema juzi?
Ila Skudu anarukaruka.
Skudu tumemleta kwa sababu ya kurukaruka jamani. Ama piano ni nini?
Kurukaruka tena, eh?
Ama piano ni nini? Yule anacheza pila ama piano. Tena.
Kuduma kudubela. Afunge sasa. Wewe.
Ndo Skudu ududu mpumbavu utakoma. Skudu ududu pila ama piano. Unaletea uhanango wako. Tutulekele bana jana Man City bana.
Man City kwanza mkekako umeenda vizuri.
Man City wamenitesa sana jana.
Man City bwana, jana mechi ilikuwa ya kawaida sana na wametawaliwa na nusura wafungwe.
Yaani nimeshangaa sana.
Nimeangalia ile game na wataendelea kupata shida sana wakimkosa Kevin De Bruyne.
Yani wale madogo wamekosa magoli mawili matatu, wao na kipa.
Wamekosa sana mabao Sevilla.
Wao na kipa.
Iko hivi kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Lakini wametoa ubingwa.
Kuna muda ukiitazama Manchester City unaweza ukafikiri kwamba kila mchezaji anaweza kuwa replaced na timu ikabaki vile vile ikaperform, lakini sio kweli. Unaona KDB ambaye anatajwa atakosekana kwa muda mrefu sana. Unajua kuna muda kwa sababu unaona magoli ya Haaland yanafungwa, ametoka huku nani Silva kafika kafunga bao. Unaona maisha si ndio haya? Kwa sababu Man City Ina kama watu 6 hivi juu. Kila mtu anakupa mabao.
Yeah.
Karibu kila mtu anaweza kufanya, yes, inapumbaza.
Wakina Grealish wale.
Kuna muda unaona Man City inaweza ikawa safe. Mtu yoyote yule anaweza akakosa. Lakini sio kweli. Kuna key players ambao huwa wakimiss kuna impact unaiona. Mmoja wapo ni KDB. Man City inaweza ika replace wachezaji wengine wote. KDB mgumu sana kwenye zama hizi kuweza kumreplace. Huyu ni mtu ambaye anafanya shughuli nyingi sana uwanjani kuliko mchezaji mwingine yoyote yule ambaye yupo.
Eh bwana, penalty nilikuwa na walaumu Yanga kwenye penalty.
Lakini
Penalty sio mchezo.
We.
Penalty sio mchezo, mzungu anatetemeka, unaweza kuja kapiga mwamba.
Tunarejea.
Mwacha endelee kufafanua.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.